Mungu ni nuru, ndugu na dada sikia, naweza kuweka huru, acha kulipuuzia, na usitoe udhuru, giza kulikumbatia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Neno linasema wazi, andiko la Biblia, kwamba Bwana Mkombozi Yesu aliyetufia alifanya zake kazi, Sabato akatulia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Aliumba nchi yote pamoja na mbingu pia, wanyama na ndege wote, hakuna cha kusalia. Alipotazama vyote, kaona vinavutia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Akamuumba mwanadamu Adamu na Hawa pia, akawapa ufahamu, kisha akawaambia, zaaneni kwa nidhamu, mkaijaze dunia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Katika siku ya sita kazi alimalizia, kisha bila ya kusita ya saba kabarikia, akapanga na wakati wa kujipumzikia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Hivyo akawaagiza watu wote wa dunia kazi zao kumaliza, siku sita kuishia. Tena akasisitiza, Sabato mtatulia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Ikumbukeni Sabato, pumziko kuwania, hata na wenu watoto waje kuniabudia, na baraka zangu zote mimi nitawamwagia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Yesu Bwana wa Sabato, muumbaji wa dunia, aliitunza Sabato, mfano kutupatia, ili siku ya Sabato tupate kufurahia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Sabato ni Jumamosi, hilo ninakuambia, usitafute mkosi, Mwokozi kumbishia. Bora kila Jumamosi kazi kuziachilia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba. Sabato ni Jumamosi, hilo ninakuambia, usitafute mkosi, Mwokozi kumbishia. Bora kila Jumamosi kazi kuziachilia. Sabato ni Jumamosi, Sabato siku ya saba.